Ni mjumbe wa baraza la uongozi kwenye vyama vyote hivyo viwili. Na mambo machache sana. Mzee wangu pale amenifilisi mengi. Moja ni kwenye uchokozi aliochokoza Askofu Bagonza na kakangu Abel hapa, Profesa Abel, kuhusu kubaki madarakani. Mimi nimeiweka hivi: kubaki madarakani versus kuwa karibu na wananchi. Viongozi wengi wana focus kubaki madarakani, wanaotamani kuingia kwenye uongozi pia wana focus wakiingia wabaki vipi. Sasa hii inasababishwa na nini? Mimi maoni yangu ni kwamba hii inasababishwa na sio kitu kingine zaidi ya uchu, ubinafsi, uroho na kutotosheka. Hivyo ndo vinasababisha hivyo, kwamba hata ukiangalia wale ambao wako kwenye vyama tunavyoviita vyama vya upinzani, kwa nini wanahamahama? Kwa nini huyu anatoka leo chama A anaenda chama B, alafu anarudi chama A tena, anakwambia kuhama ni demokrasia? Je, ni kweli? Sio kwamba watu tu wanaikojolea demokrasia zaidi ya kusema kwamba wanahubiri demokrasia? Je, huyo mtu tukimpa madaraka hatakuwa na uroho na uchu ule ambao walio kwenye madaraka wanao? Kwa nakubaliana kabisa na Askofu Bagonza kwamba ambao wana uchu zaidi ni wale walio kwenye madaraka, sio ambao wanataka kuingia. Lakini kingine cha muhimu sana nisije kutokisema hichi, ndugu zangu, activism au uanaharakati. Mimi niliiweka hapa kwamba uanaharakati umewekwa kama bad sheep, kondoo mbaya, kondoo mweusi. Askofu Bagonza akaniongezea vocabulary akasema tume demonization, yani tumeushetanisha, tumeuharamisha wanaharakati. Sasa hivi sasa hamna ambaye sio mwanaharakati, hata serikali yenyewe ni wanaharakati. Tumekuwa kwa miaka mingi tulikuwa tuna share na mdogo wangu Jebra na Askofu Bagonza pale. Hata kwenye judiciary huko kumekuwa na judicial activism. Hamna mabadiliko bila wanaharakati. Kwa hiyo wanaharakati sio haramu. Mimi nasema hivyo na nasema kwa hisia kwa sababu mimi ni muhanga wa hivyo. Nimekamatwa, nimewekwa kizuizini kwa zaidi ya masaa 12 kwa kuuliza kwamba unamfahamu wewe, unamfahamu fulani na fulani? Ndio unamfahamu. Unachati naye? Ndio unachati naye. Kwa nini unachati naye? Ni ndugu yangu, rafiki yangu. Unafahamu kwamba ni mwanaharakati? Sasa ndio nafahamu. Sasa kwa nini unachati naye? Nikamwambia kwani ni dhambi? Kwani wanaharakati ni criminal? Hebu nionyeshe kwenye criminal code wapi wanaharakati ni criminal offense. Kwa hiyo kama hatutaacha kuharamisha na kufanya uwe ushetani au kufanya uwe dhambi kuwa wanaharakati, hatutatoboa. Kwa sababu ukisimama ukisema, unaambia huyo ni mwanaharakati. Ukisimama ukizungumza, huyo mwanaharakati. Nilikuwa hapo kwenye kikao kimoja, siwezi kusema ni chama gani cha hizi CSOs, ambavyo nikaona vitu vingi vinazungumza. Msininukuu vibaya, sio kwamba sipendi vitu vingi vinavyozungumza. Anasema haki za watu makundi maalum, haki za, hamna hata kimoja na yaliyotokea haya Tanzania bara, hamna hata kitu kimoja tuliongea kwenye hicho kikao na mwisho watu wakachukua posho, hamna hata kitu kimoja kilichozungumza kwamba kilichotokea ni kibaya. Na ukizungumza unaonekana kwamba wewe ni mwanaharakati. Sasa nikija kwa Gen Z au wanaoitwa Gen Z, Gen Z wanaaminishwa kwamba kuwa mwanaharakati ni vibaya. Kwa hiyo kuna wanaoogopa kuassociate na wanaharakati. Mimi katika sakata lilonipata kuna mawakili ambao nilikuwa nafanya nao kazi kutetea wale waliokamatwa kwa kupewa kesi za uhaini. Sawa sawa. Na ni jukumu niliopewa na taasisi yangu na chama changu cha mawakili kwamba hawa tutawatetea bure. Lakini wale watoto, samahani kuwaita watoto, wale vijana niliowakusanya kwamba mko tayari kufanya kazi, wamekuwa harassed, wamewindwa. Wanawindwa, yani wanakuwa harassed, wanawindwa, hawaendi hata, hawarudi hata majumbani kwao. Kisa kwa nini mnawatetea hawa? Na mimi katika kuchungulia kwangu kwa wale walionikamata, niliona one of the talking notes zao wameandika ushiriki wake katika kuwatetea wahaini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale washahukumiwa kwamba ni wahaini.
Hamna mahakama iliyowatamka wahaini, lakini kuna washahukumiwa kwamba wale ni wahaini. Kwa hiyo naambiwa mimi ushiriki wangu moja kwamba naambiwa napokea fedha kutoka kwa mabeberu ili nihamasishe. Walikuwa wanaogopa ile 9 Disemba. Kwa hiyo nikaambiwa naandaa hiyo, lakini pia nawatetea wahaini, ushiriki wangu ni upi, ni lazima nithibitishwe. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa kwenye contact list yangu lazima walikuwa wanaangalia huyu, kama wewe Jambia unawasiliana na Nyalusi, unawasiliana naye nini? Historia yote ya mawasiliano, je, kuna uhaini? Kwa hiyo activism imegeuka kuwa ari. Kwa hiyo tunatoka vipi hapa sasa? Mimi nafikiri kutoka hapa ni kwamba tutafute namna ya kufanya uongozi uwe uwajibikaji zaidi ya kutafuta uroho wa madaraka. Sasa hivi nafikiri kila mtu ndio maana hiyo iliyosemwa hapa na panelists na kaka yangu Manyerere na kaka pale kwamba maprofesa, madaktari wanaenda kugombea ubunge. Daktari bingwa ambaye anategemewa kwenye hospitali anatoka anaenda kugombea ubunge. Profesa ambaye anaenda kugombea ubunge na anasema, msininukuu vibaya, anasema kwamba namshukuru fulani kwa kunitoa jalalani. Asanteni.
Asante sana. Asante sana. Tuendelee kujifunza ku appreciate mtu kwa ile style ya nani ya Gen Z, sio kupiga makofi, tunasema clock it, eh? Unafanya hivi. Unaona hivi vidole vitatu vinakuwa juu. Alafu hivi vingine ndio unafanya hivi, clock it. Sawa sawa. Kuna watu wanasema hawawezi. Sasa ukitaka kuwa Gen Z ndio inabidi, si mmetaka wenyewe kuwa Gen Z. Na si lazima useme wale watoto, unaweza ukasema my guys. Wenyewe watakuelewa. Ningependa nitoe nafasi ya upendeleo kama kuna yeyote wa jinsia tofauti na ambao wamezungumza apewe mic ili aweze kuzungumza. Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Haitham Nasor Suleiman, ni Gen Z. Na hata kwenye definition pale naona na mimi kwenye Gen Z naingia, kwa hiyo mimi ni Gen Z. Clock it, au vipi? Yes. Ukweli mchungu ni kwamba mimi lawama zote nawatupia watu wawili. Wala si serikali, wala si kijani na njano, wala si purple. Mimi nawatupia watu wawili. Vyuo vikuu na CSOs. Na nyinyi ndio mliosababisha vijana wenzetu kibao wakafa tarehe 29 Oktoba. How? Vyuo vikuu sasa hivi vimekuwa kama ni matawi ya vyama vya kisiasa. Yaani vyuo vikuu vimepoteza ile hadhi ya kama tunavyosema kutengeneza competent critical thinkers. Yaani unasoma chuo kikuu cha Tanzania, humo ndani kuna Bavicha, humo ndani kuna UVCCM, na hao ma lecturer ambao ndo tunategemea wao watengeneze critical thinkers, wao ndio wanasimamia hizo UVCCM, hizo Bavicha, hizo nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kwamba wao watakaa watengeneze vijana ambao watahoji, watanini. Hapana, wanatengeneza vijana ambao mwisho wa siku wanakuja kuwa wale wale kwenye vyama vya siasa. Lakini hii nimekaa nikafikiria nikawaza kwamba kama mkuu wa chuo ni mtu ambaye anateuliwa katika watu wanaotokea kijani, sidhani kama atatengeneza vijana ambao mwisho wa siku watakuja kusema against hiyo kijani yenyewe. Hai make sense. Lakini pia tunarudi huku kwenye CSOs na NGOs. Yani what you guys are doing ni just kutafuta funds za wazungu, mkajidai mnatengeneza sijui leadership, sijui skills za vijana. The truth is you guys are not doing anything. Mnachotengeneza nyie ni picha tu mpate mtume kwenye ripoti zenu basi. Ukienda kwenye leadership skill, kwenye leadership hizi workshops za hizi CSOs na NGOs, what is leadership, what is democracy, lakini the real things ambazo vijana tunatakiwa tuvijue, how tunaweza kuhoji, how tunaweza kukutana na viongozi tukasema hawafundishi vitu hivyo, na wala wewe mwenyewe hawakupi ile platform ya kuzungumza kitu kile. Yani CSOs nyie vyuo vikuu nyie ambao mna uwezo wa kumwalika mpaka rais, mpaka waziri aje kuangalia mahafali yenu, aje kuangalia event zenu, sijui ubunifu wa wanafunzi, lakini mnashindwa kumwalika waziri huyo huyo, rais huyo aje kusikiliza Gen Z wa chuo chako, aje asikilize vijana wako wanasemaje katika CSO yako. Yani this is really not fair. Na kama kweli hasa tunataka kuwatengeneza Gen Zs ambao mwisho wa siku wanaleta mabadiliko katika hii jamii yetu, basi CSOs mna kazi ya nyinyi ya kuacha sasa kutengeneza project za kutafuta funds na kurili kutengeneza vijana ambao watasaidia Gen Zs wenzao katika kulikomboa hili taifa letu. Nimemaliza.
Asante sana, asante sana. Mnaona Gen Z wanavyoongea? Yaani haraka wanakwenda kwenye point. Sio kama mzee wangu hapa au kaka yangu pale.
Sisemi tubadilishe tuongee kama wao, ila ikawezekana itakuwa sio mbaya. No? Na moderators wangu pia angekuwa kama yule, wamesikia. Kwa hiyo tunaona Gen Z wanavyozungumza. Kwa hiyo kwa sababu muda unatutupa mkono, tuzungumze ki Gen Z. Tunakwenda straight to the point. Halafu ukiacha clock it, nyie si mnasemaga cheers, wenyewe wanasema twas. Kwa hiyo kama kumpongeza pale, yani ile cheers unaweza kumwambia tu twas. Alafu imetoka hiyo. Mkono mwingine wa mwisho. Sasa mimi nilisema mwanzoni watu wakae huku, nyie mkaenda mkakaa kule. Mnaona sasa nitarudi. Naomba twende upande ule, meza ile pale. Kuna dada zangu wawili pale, wapewe mic. Ile mic naomba ifike.
Asante. Na mimi kwa jina naitwa Rukia Ibrahim, natoka kwenye jumuiya ya Ngoza.
Wewe ni Rukia, sio Rukaya.
Pia
Maana kuna wengine wanajiita Rukaya.
Rukaya ni Mwarabu, mimi ni Mswahili. Kwa hiyo mimi ni Rukia.
Aha.
Haya, pia natokea kisiwani Pemba. Mimi kwa upande wangu nitazungumzia vitu viwili. Cha kwanza kilikuja kitu ambacho kinazungumzia kwamba kuna hivi vyama ambavyo tunaviita ni vyama vya ukombozi. Tunaweza tukasema labda ni vyama ambavyo labda haviko kwenye utawala, ambavyo wenyewe tunavizungumzia kama ni vyama ambavyo vya ukombozi. Kwa nini mwisho wa siku vinaonekana vinakuwa karibu na dola? Nadhani hatujawahi kufikiria, hakuna chama karibia 80% tunachokiita cha ukombozi kama kiliwahi kuanzishwa kwa ajili ya kuwa ukombozi. Kwa sababu wakati wanaanzisha tayari wanaonekana wale waanzishaji kwamba ndio wako huko kwenye dola. Ile tunaiona juu ni taswira tu ambayo tunahisi kwamba hichi kiko ukombozi. Lakini mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba tangia kinaanzishwa hao waanzishaji wako kwenye dola. Kwa hiyo haitokuja kwamba eti baada ndo wamekuja kwenye dola. Au wanaisogelea dola, tangia kinaanza kiko huko. Kwa hiyo mabadiliko yanatakiwa kuonekana hapo wakati kinasajiliwa. Na kama tunatakiwa kufanyiwa advocacy ni hapo mwanzo, sio baada. Kitu cha pili tunazungumzia kuhusiana na majenzi. Tutoke, tunasapotiwa, twende nje, tupambane, lakini tunatakiwa kujiuliza tunataka nini? Huko nje tunaenda kufanya nini? Sio tunatoka nje tu alafu mwisho wa siku tunakufa. Sio tunatoka nje tu mwisho wa siku tunaacha wazazi wetu ambao hawana watu wengine wa kuwategemea. Tunataka nini? Lazima mtuambie sisi Gen Z tunataka nini? Sisi Gen Z hatujui tunataka nini. Ukaenda ukarudi, ukaenda ukarudi. Kwa sababu kama tunataka kitu tungalikuwa tunatoka tunasema tunataka kitu fulani. Haijawahi kupatikana haki kwa njia ya kutaka kuuana. Haijawahi kupatikana haki kwa njia hiyo tunataka kutumia njia ngumu. Ukitaka kutumia njia ngumu, ukimwonyeshia mwenzako kidole kimoja, atahakikisha vinne vinakurudia wewe. Kwa hiyo sisi Gen Z tunataka nini? Tusimame, tunataka nini? Tunataka katiba ibadilike? Kwa sababu hatuwezi kusema labda lazima kuwe na mgombea huru. Kuwe na mgombea huru. Katiba inazungumza kuwe na mgombea huru. Kumbe sisi hatuhitaji mgombea huru, tunahitaji mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo kama tunatoka tunanyoosha kidole kwa mtu, tunahitaji mabadiliko ya katiba. Tunahitaji mabadiliko ya sheria. Sisi tunaenda pale, maanake tunachukua tunaingia kwenye maduka ya watu. Nani atakubali umuonyeshie kidole kimoja alafu vinne visikurudie wewe? Gen Z tunataka nini? Au tunataka kufa? Kwa hiyo tunahitaji kujiuliza sisi wenyewe nini tunataka.
Asante sana Rukia. Kando yako hapo, mic iende hapo. Alafu
Morning everyone. Kwa kuunganisha yaliyosema yote, kwa mawazo yangu naona kama tunazidi kutoa shutuma, yani hatusemi tufanye nini au tunafanya nini au tuna ile kitu kimkakati. Ninachoona yani kama kwa upande wangu solution ya kufanyika hapa, kwanza viongozi wetu kama alivyotangulia kusema askofu pale, ni wanakuwa viongozi wale Gen A, B, C huko mbele, alafu wakija Gen Z kuja kuingia kwenye uongozi, yani wanaona kama wale wana njaa ya madaraka. Sasa namna ya kufanya hapa, lazima hawa waliokuwa kwenye madaraka watafute namna ya kuwapisha hawa Gen Z wasionekane kwamba na wao wanataka madaraka. Kivipi? Kwamba labda nitoe kama scenario au kitu fulani. Wazazi wanapowaandaa watoto wao kuja kuwa watu fulani huko baadaye, lazima wanakuwa wanawatengenezea mazingira wezeshi ya kuwatoa tangia wanakuwa mpaka kuja kufikia vipi malengo yao, kwa maana ya kwamba na kiongozi ambaye anataka mtoto au Gen Z aje amrithi katika uongozi wake, lazima muandalie maandalizi ya kuwezesha kuja kwa nini kushika ile nafasi yake. Kwa hiyo hapa yanafanyika yote katikati, kutoka kuwa Gen Z kuja kwenye.